Nyeupe.
Kibao ni cha njano kama ilivyo.
Plate number kibao. Plate number, si ndio?
Plate number, kibao cha namba za usajili, si ndio?
Ehe.
Ni cha njano kwamba ile gari ni ya binafsi.
Ndio.
Alafu sasa nimebeba watu abiria ambao sio wa biashara. Labda nimetoka
Umebeba abiria ambao kwa mfano ni ndugu yako na shangazi na nani, mnajiandaa zenu kula, si ndio?
labda nimetoka kwenye sherehe au nimetoka kwenye ibada, hivi.
Mnaruhusiwa.
Aha. Leseni pale inakuwaje?
Sawa?
Ni
Ni dini.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
The Judges Media imeona sio mbaya, imeamua kutembelea shule ya msingi Lumumba ambapo hapa yanafanyika mafunzo ya nadharia kwa wanafunzi ambao wanasoma shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School. Kila siku mimi huwa nakwambia kwamba shule hii bwana ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Sio kwamba labda mimi huwa nakongopea. Leo utajionea wenyewe kwamba wanafunzi wakiwa darasani na wakiweza kupata mafunzo mbalimbali ya udereva. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama, lakini kamera operator wangu anaitwa Armanis Mwasenga. Kwa kuweza kujipatia taarifa mbalimbali, basi unaweza kumfollow pale Instagram @Almanus ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Lakini hata mimi pale Instagram unaweza kunifollow kwa jina la Official Rizma na unaweza kuandika official_Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Tuungane moja kwa moja na mkufunzi wetu ambaye yupo darasani muda huu akiwa anawafundisha wanafunzi wa New Vision VTC Driving School.
Mvua zinaponyesha pale kuna hali ya mporomoko wa udongo, halafu ule udongo unakuja na mawe kudondoka pale chini. Kwa hiyo mazingira hayo sasa ndio yanatuwekea alama ile pale kwamba hapa ndugu yangu wewe kuna mporomoko wa mawe. Manake punguza mwendo, uangalie hayo mazingira mpaka uhakikishe umepita salama. Tumeelewana vizuri hapo? Au mazingira hayo tujawahi kuona? Mporomoko wa mawe, mlima uliopasuliwa, alafu udongo unabebwa unatolewa pale. Na baki barabara sasa ukuta ukuta. Yule ambaye hajawahi kuona pole, lakini kwa yule ambaye ameshapaona nadhani atakuwa amenielewa vizuri sana. Sawa? Kwa hiyo hizi ndizo barabara zimekaa kimishazali, zina masharti yake. Na huwezi kufananisha alama namba 24 kwa 27, ni vitu viwili tofauti. Barabara inaingia kwenye barabara ndogo upande wa na kimishazali kukatisha, maana yake ni barabara inavuka kwenye barabara nyingine. Kwa hiyo barabara kama hizi zina masharti ya kutumia na lazima alama iwepo ya kuonyesha kwamba hii barabara lazima uende kwanza kule, hafu ndo urudi upite pale. Nitaka niwapeleke wanafunzi wangu wa Kijaruba kwamba kuna barabara ambayo sasa sijui kama wataikumbuka. Huwa tunaenda sheri kwanza, tunakatisha pale Mji Mwema, alafu tunarudi tunaenda Rough Road kama tunaenda mjini feri. Sasa hapo sasa ndo pamefanana na pale kama mnapakumbuka wale wa feri. Haya, alama nyingine ni ipi kwenye kundi letu? Inaleta shida, unaiona lakini uielewi. Ndugu, huo ujumbe uliopo ndani ya alama ndio issue yenyewe. Bora usijue kialama kinini kipoje kipoje, lakini ujumbe huo ndio alama yenyewe, na ndio wanachokimaanisha ukielewe. Namba 36. Jamani, hii namba 36 ni barabara inayoingia na kutoka. Barabara mbili tu. Kutoka huku unaruhusiwa na huku. Hii ni barabara ya kuchangia. Tuna barabara ambayo sio ya kuchangia. Barabara ya kuchangia tunaijua? Ha? Barabara sio ya kuchangia tunaijua? Yaani hii barabara unaweza ukafanya hata overtake. Lakini tuna barabara ambayo huwezi kufanya overtake. Kwa mfano, barabara ambayo ina mazingira kama haya hapa. Halafu hapa wamejenga kijengo fulani hiki. Halafu huku kuna barabara nyingine. Sijui nikisema hivyo tutaelewa sasa. Nikichora hivi tutaelewa? Hiki ni kijengo, yani kama bustani katikati ya barabara. Kwa hiyo magari yanayoenda huku ni huku tu, hayawezi kuvuka huku. Na magari yanayokuja huku ni huku tu, hayawezi kuvuka huku. Kwa nini? Kwa sababu katikati kuna jengo. Hata hii barabara yetu hii hapa hapa nje. Ukitoka tu gari zinazokwenda kule ni kule, zinazokuja huku hapo katikati pana kijengo kama hiki. Sasa ili uweze kuja huku, maana yake ukigonge hiki upande juu ya hiki kijengo uje upande wa pili.
Kwa hizi ndizo barabara ambazo sio za kuchangia, na ndio maana ametuwekea alama namba 36 inawakilisha kwenye vipande kama hivi vya barabara. Haya, naam, 18. Namba 18 tumeiona alama namba 18. Ile alama namba 18 inasema barabara imeinamia upande wa kushoto. Barabara imeinamia upande wa kushoto. Ni mazingira yapi ambayo unaweza kupita na gari ukainamia upande wa kushoto? Hebu niazime hii. Kwa mfano kama barabara za rough road, asilimia kubwa kuna barabara nyingine ambazo zinakuwa na tumbo katikati. Nikisema hivyo mtanielewa kweli? Kama kamlima fulani hivi. Kwa hiyo unapopita hapo kwenda kule, ukubwa ambayo yanapakia mbao, mirunda na vitu vingine, yaani magari makubwa, kwamba alama inasema mbele barabara imeinamia upande wa kushoto. Maana yake achukue tahadhari gari lake, asikubali liinamie kidogo, aibie katikati, wala unataka kuinamia liinamie kiasi kidogo sana, kwa sababu ule mzigo unaweza kuvuta tena lote gari likadondoka. Si inawezekana? Kwa hiyo maana yake achukue tahadhari. Ndio maana barabara kama hii, kama unaendesha gari dogo, mbele unakutana na gari kubwa ipo katikati ya barabara, yaani hawezi kupisha na hawezi kumwaga mzigo kwa ajili ya gari lako dogo. Manake wewe ni gari dogo, simama pembeni, yeye apite, alafu wewe uweze kutumia barabara ile. Barabara za namna hii ndizo zinahusiana na alama yetu hiyo namba 18. Umenielewa? Tunainamia fulani, alafu tunapanda tena. Kwa hiyo tunapoinamia pale, tunatakiwa tuinamia kwa spidi rafiki, kwa sababu ukiinamia sasa ukaendesha kwa spidi kubwa, kinachotokea maana yake gari linaweza likapinduka. Ndio maana ukiangalia ile picha inatisha. Gari limeinama kabisa, linaonyesha kabisa linaingia kwa ustaarabu kabisa ili liweze kupita pale. Kwa hiyo ndicho walichotuonyesha kwamba mazingira kama yale pale watuwekea namba ile, namba 20, kwamba mbele bwana kuna mazingira ya kuinamia, gari lazima liiname alafu ndio upite. Ndicho wanachomaanisha. Wandugu, hili ni kundi moja, tumebaki na makundi mangapi? Tumekaa sana wapi? Nyosha mkono nipe mazingira yenye barabara yenye kutoa yenye umuhimu wa kipekee. Wapi tumeshawahi kuiona? Madereva, wapi tumeshawahi kuona alama hiyo? Unanyosha tu mkono, niliona mwalimu hapo, au mimi kwa kweli sijawahi kuiona hapo. Na anasema barabara yenye umuhimu wa kipekee kwa Tanzania ni mwendo kasi. Yupo sawa au hayupo sawa? Wanaosema yupo sawa, nyosha mkono. Yupo sawa, mwendo kasi. Unanyosha mkono sasa, mimi niwaone wanaosema yupo sawa. Unanyosha. Asante. Wanaosema hayupo sawa, nyosha. Nilijua tu. Huku haupo, huku haupo. Ndio maana mimi sijaja na fimbo sasa. Ningekuja na fimbo watu wangepata zawadi yao sasa hivi. Kwa Tanzania sisi tunataka kusema kwamba hatuna barabara yenye umuhimu wa kipekee. Ila kwa kufananisha, ndio maana dereva wetu sasa amekwenda kufananisha. Sawa, amefananisha. Tunaposema ni barabara yenye umuhimu wa kipekee, maana yake ni ina matumizi muhimu ya kipekee. Kwa mfano Tanzania sisi, rais, kwa mfano msafara wa rais anapotaka kupita huwa tunampisha, tunaambiwa tupaki magari pembeni apite, si ndio? Ambulance, zimamoto na wengine wale ambao ni maalum, anakupigia king'ora kile unampisha. Sasa nchi za wenzetu wao wana barabara zenye umuhimu wa kipekee. Wananchi wanaendelea na mambo yao kwenye barabara zao, alafu katikati kuna barabara yenye umuhimu wa kipekee wanapita pale. Sasa hizo barabara sisi bado, lakini zitakuja kwa sababu kuanzia nyuma tulikuwa hatujui hata flyover ni kitu gani, lakini sasa hivi sasa tunatumia, si ndio? Kwa hiyo tutapata na sisi barabara kama hako ambako kana umuhimu wa kipekee. Njia ya treni tunaweza kufananisha pia nayo kwamba ni njia yenye umuhimu wa kipekee, kwa sababu ni unakatazwa kwenda juu, umeruhusiwa kushuka chini. Hivyo Ujue barabara zinazoingia na zinazotoka, ndicho anachomaanisha. Barabara ambayo inaingia watakuwekea alama ambayo ina ubaridi, kwa mfano ina alama nyeusi, manake wewe umeruhusiwa. Alama nyekundu huruhusiwi. Namba 54 amesema unaruhusiwa sasa kwenda kuingia. Kwa mfano unaruhusiwa kuingia mjini. Alama ya nyuma 51 inasema huruhusiwi kuingia mjini, unaruhusiwa kutoka mjini. Ndicho alichokimaanisha. Zile ndizo alama zinazosaidia kujua barabara zinazoingia na zinazotoka. 55. 55 ni kipengele cha pili cha alama za amri. Kipengele cha pili kinasema ni alama za amri zinazokataza. Kwa mfano, marufuku kufanya kitu fulani hapa. Alama hizo zinaanzia namba 55 hadi namba 88. Hicho ni kipengele cha pili. Alama za amri kipengele cha pili inaanzia namba 55 hadi 88. Zinasema marufuku kufanya kitu fulani. Sasa tukiangalia sasa ndani mle kwenye alama, ndani ujumbe ule ndio unaotufanya tujue kinachokatazwa pale ni nini. Hebu tuangalie namba 55. Wanakataza nini pale? Namba 55 wanakataza nini? Hata bango lako si linasema naam. Anasema marufuku kupita bila kibali. Naam.
Kwa ninavyoelewa ni kwamba hii barabara haipandi, yaani haiendi.
Haitumiki kwa elekeza. Alama zinazoelekeza. Wandugu, hizo alama za kuelekeza hazina mambo mengi. Ukisoma vizuri hapo nakwambia ukipinda hivi unakutana na barabara kuu. Ukienda hivi unakutana na mji mkuu. Lakini pia tuna alama za kuelekeza ambazo ni za TANROADS, anaelekeza kuhusu mikoa, barabara kuu, ambazo ni hizo sasa unazokuta wametumia rangi ya kijani. Hizo ni TANROADS. Hizo walizotumia na rangi ya plate namba yako ni nyeupe.
Kibao ni cha njano kama ilivyo.
Plate number kibao. Plate number, si ndio?
Plate number, kibao cha namba za usajili, si ndio?
Ehe.
Ni cha njano kwamba ile gari ni ya binafsi.
Ndio.
Alafu sasa nimebeba watu abiria ambao sio wa biashara. Labda nimetoka
Umebeba abiria ambao kwa mfano ni ndugu yako na shangazi na nani, mnajiendea zenu kula, si ndio?
labda nimetoka kwenye sherehe au nimetoka kwenye ibada, kwenye ibada hivi.
Unaruhusiwa.
Aha. Leseni pale inakuwaje?
Sawa?
Ni D.
Ni D. Unaruhusiwa. Jamani, plate number ya njano, hata kama una Costa unaruhusiwa kuendesha na D. D usimuone kama ni mdogo. D yeye ana uwezo wa kuendesha gari kuanzia tani 3.5, wakati Costa tani haina, sidhani. Tumeona vizuri? Tani 3.5 kenta ya matofali ile unaruhusiwa kuendesha na D. Tumeona vizuri? Kwa maana yake abiria wa kawaida ambao sio wa biashara, plate number ya njano na plate number ya njano na D unaruhusiwa, tusiogope. Lakini kama ni biashara, plate number ni nyeupe sasa, hata kama ni una abiria mmoja watakiwa unaanzia na C leseni. Ndio maana tuna C kavu, C1, 2 mpaka 3. Imekaa vizuri hapo? Asante. Jinsi palivyo tu. Ndio maana nchi za wenzetu hata vituo vya daladala wao wameweka draft chini ya alama za vizuizi. Wanachora draft. Lakini hata barabara zetu Tanzania kuna sehemu unaweza kukuta wamechora draft. Haijawahi kutokea. Wanachora draft. Kwa mfano kama barabara ambazo kwa wale wanaoishi Gongo la Mboto, barabara ya kwenda ni wapi? Si Masaki, si ni wapi kule 50 unaiona lakini uelewi. Inaelekeza lakini uelewi inaelekeza kinini. Unanyosha mkono, tunaiweka sawa. Naam. 147 ni mchepuko. Ile alama inaelekeza kuchepuka. Kuchepuka tumeiona kwenye alama zetu za taarifa kwenye michoro ya pale chini. Kuchepuka maana yake nimeshasema ni hali ya kutoka barabara kuu na kwenda barabara na kutoka barabara kuu kwenda labda stendi, halafu unarudi tena barabara kuu, unakuwa umechepuka. Naam.
Ile yote ni hali ya kuchepuka. Kama wanatengeneza barabara, barabara yetu wameifunga, hapo wanatuwekea kibarabara cha muda, si ndio? Kwamba piteni hapo, hapo tunarudi tena barabarani. Ni hali hiyo hiyo. Ni mchepuko. Alama ipi nyingine ambayo tunaiona hapo kuanzia 138 tunaiona lakini hatuelewi mwisho 150 kwenye alama zetu za taarifa juu ya uelekeo. Hapo na 150. Hiyo si ya kunyosha moja kwa moja. Wametuchorea moja kwa moja, ni mshale wa kuelekeza moja kwa moja. Reverse. Na kwenye mashine hatuna reverse. Tunafanya tu kama kawaida yetu kulingana na maelekezo watakaokuwa wametuelekeza walimu wetu. Na washukuruni, Mungu awatangulie.
Pale awali ambapo nimeweza kukutaarifu, nimekuambia kwamba leo The Judges Media tumekuja kutembelea hapa shule ya msingi Lumumba ambapo ndipo yanapatikana mafunzo ya nadharia kwa wanafunzi wa New Vision VTC Driving School. Mimi Official Rizma kila siku bwana huwa nakwambia kwamba shule hii inakufanya wewe kwa dereva bora na vile vile kuna wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Sasa leo nimeamua mimi mwenyewe Official Rizma niweze kutembelea darasa la nadharia ambalo wanafunzi wa New Vision VTC huwa wanakuja kupata mafunzo ya udereva kwa nadharia. Na kamera operator yangu bwana anaitwa Almanus Mwasenga, unaweza kumfollow pale Instagram @Almanus kwa kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Lakini mimi naitwa Official Rizma, pale Instagram natumia Official Rizma, yani official_Rizma, ili kwa kuweza kupata update mbalimbali. Sasa darasa limeshatamatika na hapa nipo na baadhi ya wanafunzi wa New Vision VTC Driving School. Hawa ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria kipindi hii leo siku ya Jumamosi ya tarehe 21. Sasa tutaweza kuzungumza nao masuala mawili matatu kuhusiana na kile kitu ambacho wameweza kujifunza leo ya siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 5. Habari yako?
Nzuri.
Salama.
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Ismaili Mohamed.
Leo mwalimu ameweza kufundisha somo la alama za barabarani. Natumaini utakuwa umeweza kuvidadavua au umeweza kupata vitu vingi sana ambavyo yule ambaye amekaa nyumbani ambaye ni dereva hajaweza kuvipata. Mwambie mwanafamilia wa The Judges Media vitu gani ambavyo umeweza kupata siku ya leo darasani.
Asante sana. Vitu ambavyo nimeweza kuvipata, kwanza cha kwanza, sisi ni watu ambao tunatembea barabarani, hizi alama tunakutana nazo, lakini kuna baadhi tunazijua zinaashiria nini na kuna baadhi hatuzijui tunaashiria nini. Faida niliyokuja kuipata juu ya hizi alama kwa ajili ya kuja kusoma, sasa leo nimepata aina ya alama ninazokutana nazo, kumbe zinaashiria kitu gani juu ya alama hizi za barabarani. Kwa mfano kama zile alama za wavuka nani watembea kwa miguu ambazo ni za pundamilia, ambazo tunasema zile ni zebra, zile huwa zinajulikana watu wasimame kwa ajili ya kuvuka. Lakini pia leo nimekuja kupata manufaa zaidi namna kama dereva unavyotakiwa kusimama kutoka umbali wa kuanzia gari lako linapoanzia na sehemu ya kwenda ya kivuko kusimama. Kuna alama za madaraja nazo nimezipata juu ya matumizi ya madaraja na chombo chako cha moto. Kwa hiyo ni faida kubwa sana nimeipata juu ya kuja kusoma darasa hili juu ya alama za barabarani na kujikinga pia na ajali za barabarani.
Unamwambia nini ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media kwamba New Vision VTC Driving School ni kweli inakufanya wewe kuwa dereva bora au inakufanya wewe tu kuwa bora dereva?
Mimi nashukuru kujiunga na New Vision kwa sababu naamini nimepata chuo ambacho ni bora na walimu wake pia ni wazuri, kuanzia kwenye mashine mpaka kuja darasani. Wapo makini na wanafundisha vizuri, na pia uzuri wake kuna vitabu ambavyo wanatoa na hizi alama za barabarani ambazo bado wewe kama mwanafunzi una nafasi ya kwenda kujisomea nyumbani ukitenga muda wako mbali na hili darasa la Jumamosi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na niwapo vizuri sana shule ya New Vision kwa ajili ya udereva.
Asante sana kwa muda wako na nakushukuru.
Asante sana ndugu mwandishi.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Florida Method.
Leo mwalimu ameweza kufundisha alama za barabarani. Ameweza kudavulia kwamba kuna makundi mawili katika ubao, si ndio? Lakini vile vile katika hayo makundi mawili vile vile ameweza kutuzungumzia kwamba kuna makundi ya alama, si ndio, za barabarani ndio. Sasa kwa upande wako wewe hapo unaweza kuniambia kwamba ni kitu gani ambacho umeweza kukutana nacho ukasema kwamba hichi kitu mimi nilikuwa sikifahamu?
Mimi kwa upande wangu, kitu ambacho nilikuwa sikifahamu kabisa ni vile dereva unapofika kwenye roundabout umpe kipaumbele wa upande gani ili atakapoingia ndio na wewe uingie. Kwa kweli hicho mimi kwangu kilikuwa kigeni sana, kigeni kabisa. Kwa hiyo nashukuru leo nimepata vitu vingi vipya ambavyo ni vigeni, nilikuwa sivijui kabisa.
Lakini vile vile bado nakupa nafasi ya kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media, hebu muelezee, mdadavulie kuhusiana na shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School.
Kwa kweli sijutii kuwa hapa. Nashukuru Mungu hata alivyonielekeza kwenda New Vision Driving School. Nimepokewa vizuri, nikakutana na walimu wazuri. Mimi nimeanzia barabarani mpaka sasa nipo darasani na bado naendelea kujifunza. Kwa kweli tunapata vitu vingi sana, na pia barabarani tunapewa muda wa kutosha. Sio kwamba utaendesha dakika 2-3 wakwambie basi, hapana. Tunapewa muda mzuri na wa kutosha kabisa, na walimu ni wazuri.
Hili ni darasa lako la ngapi la nadharia kuweza kuhudhuria?
La pili,
La pili. Na vile vile umeona utofauti gani wa darasa la kwanza ambalo ulikuja ukahudhuria na darasa hili la pili ambalo leo umekuja umeweza kuhudhuria?
tofauti ipo kubwa tu. Leo nimejua alama. Kwanza darasa la kwanza nilijua udereva wa kujihami, ni jinsi gani naweza kujiepusha na ajali za kusababishiwa, lakini leo nimejua alama zote za muhimu za barabarani.
Tunaposema sediro kuna mtu labda hajui maana ya sediro, na kuna labda mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media. Mimi huwa nasema kwamba sisi huku New Vision VTC kuna wakufunzi mahiri, lakini vile vile tunafundisha kisasa zaidi. Sasa hebu mwambie huko kufundisha kisasa zaidi, New Vision VTC Driving School huwa wanafundishaje kwa kisasa zaidi?
Wanafundisha kwa kisasa zaidi kwa kutumia vitendo, yaani na kitu unaona. Pia wana material za kutosha. Kwanza mwanafunzi unapojiunga tu unapewa kitabu, unapewa na zile alama za barabarani. Hata kama utakuwa nyumbani utakuwa unapitia wewe mwenyewe. Na pia ukija darasani sasa kwa usaidizi wa mwalimu unaelewa vizuri sana.
Kwa sasa hivi ni tayari umeshaingia barabarani au bado?
Mimi kuingia mwenyewe peke yangu bado, lakini nipo na mwalimu wangu wa New Vision.
Asante sana na kushukuru.
Asante sana, mbarikiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Alexander Ishara, ni mwanafunzi wa chuo hiki cha New Vision VTC and Driving School. Mimi natokea tawi la Gongo la Mboto hapa Dar es Salaam.
Mwanafamilia wa The Judges Media huyu anatokea tawi la Gongo la Mboto na ameweza kuja hapa shule ya msingi Lumumba kwa ajili ya kuweza kujifunza mafunzo ya udereva ameweza kuja kujifunza mafunzo ya udereva kwa nadharia. Unaweza kuniambia kwamba katika darasa la leo kitu gani kipi ambacho umeweza kukipata?
Kwanza nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Swala la udereva ni swala ambalo katika mazingira halisi ya kibinadamu au kijamii, kila mmoja ni vema akajifunza udereva, akaijua barabara, akajua chombo chake anachokiendesha. Kwa mfano kama mimi hapa leo nimeweza kujua kwamba wakati naendesha natakiwa nizingatie sheria mbalimbali za usalama barabarani. Kwa mfano kwa kuangalia alama za barabarani. Zipo zimegawanyika katika makundi matano. Lakini pia unatakiwa niwe na leseni ambayo inaniruhusu kuendesha kile chombo cha moto. Kwa mfano kama ninaendesha gari binafsi natakiwa niwe na leseni class D, kama ni gari la abiria niwe na class C. Na magari mengine, kila gari lina utaratibu wake, lina aina daraja yake ya leseni. Na
Hivyo ndio vitu ambavyo ameweza kuvipata siku ya leo katika darasa la nadharia ambalo New Vision VTC wanatoa sio tu kwa wanafunzi wa New Vision bali kwa watu wote ambao wanataka kujifunza udereva bora. Unaweza vile vile ukaweza kutuambia kwamba mwalimu ameweza kufundisha leo alama za barabarani. Hili ni darasa lako la kwanza au ni darasa lako la ngapi?
Mimi hapa ni darasa langu la pili.
Darasa lako la pili. Na vipi baada ya kumaliza mafunzo yako, una mpango wa kuendelea kuja katika darasa hili au ndio la baada ya kumaliza tu mafunzo basi utataka wewe na mafunzo yako yaweze kuishia hapo hapo?
Mimi hapa nina mpango wa kuendelea kwa sababu natakiwa nijiboreshe ili nihakikishe kwamba nimekava kila kitu, niweze kuendesha gari langu au gari lolote kwa katika hali ya usalama.
Hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na New Vision VTC Driving School.
Kiukweli New Vision VTC ni sehemu sahihi, maana ina wakufunzi wa kutosha, lakini wanatoa mafunzo bora, kwa maana kwamba unafundishwa kitu kwa vitendo na kwa nadharia. Kwa hiyo zipo siku maalum kwa ajili ya vitendo, naendesha gari kabisa. Ipo siku ya nadharia ambao naingia darasani. Lakini pia New Vision VTC ina mfumo wa kuendesha mafunzo kwa njia ya kisasa. Kwa mfano kuna programu inaitwa Sedlo. Hii Sedlo bwana ni programu ambayo mtu yeyote anaweza akajifunza gari kwa kutumia mashine. Anaendesha gari pale. Tuchukulie mfano wa kompyuta, unaweza ukawa na kompyuta yako nyumbani. Sasa tunafananisha na mfumo wa Sedlo. Unachukua ile kompyuta, una download game ya kuendesha gari, unakuwa unajifunza kupitia kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo ni sawa na huu mfumo wa Sedlo ambao unaweza ukaendesha gari kwa kutumia mashine.
Mtazamaji wa The Judges Media, huyo ni kaka ambaye ameweza kufafanua vizuri sana, lakini vile vile ameweza kuzungumzia Sedilo. Mimi huwa nakwambia kwamba New Vision VTC wanafundisha kama Ulaya, yani Ulaya mia mia bongo. Na umeona kweli kwamba New Vision VTC Driving School wana mashine ambayo ndio Sedilo ambayo inakufanya wewe uweze kulifahamu gari kwa haraka zaidi kabla ya kuweza kuingia barabarani. Nakushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Mwanafunzi ambaye nipo naye hapa katika ambaye na yeye ameweza kuhudhuria darasa hili la nadharia katika shule hii ya msingi ya Lumumba. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Mwamlenga,
Unatokea tawi gani?
natokea Kigamboni.
Tawi la Kigamboni. Mtazamaji, kama ambavyo nimeweza kuambia kwamba New Vision bwana wana matawi yake mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam. Hapa dada anatokea Kigamboni, lakini ameweza kuja kuweza kujifunza kwa nadharia katika shule ya msingi ya Lumumba, ambapo hapa wanajumuisha matawi yote ya New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujifunza uendeshaji wa gari kwa nadharia. Sasa hivi upo katika upande wa Sedilo au tayari umeshaingia barabarani?
Tayari nimeshaingia barabarani, nilishamaliza kwenye mashine, nimeshaingia barabarani tayari.
Hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media kwamba Sedilo imekusaidia vipi wewe mpaka leo hii tayari umeweza kuingia barabarani japokuwa bado wewe ni mwanafunzi.
Imenisaidia sana kwa sababu mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye sijawahi kuendesha gari kabisa. Kwa hiyo nilipofika nikaambiwa na nianze kwanza kwenye mashine. Kwa hiyo ilinisaidia sana, ikanipa hata ile confidence ya kuweza kuendesha gari barabarani. Kwa hiyo nilivyomaliza kwenye mashine, nilivyoingia barabarani haijanipa ugumu sana kwa sababu nilikuwa tayari nimeshapata experience kutoka kwenye mashine.
Ndugu yangu, huyo ni Sedilo ambao mimi huwa kila siku nakwambia kwamba New Vision VTC Driving School wanafundisha kisasa zaidi. Wewe unaweza ukaniambia kwamba au unaweza kudondosha comment yako hapo chini uweze kusema kwamba umewahi kwenda shule gani ya udereva ambapo ukakuta kwamba wanafundisha kisasa kama New Vision VTC Driving School, kwa sababu bwana shule hii inafundisha kisasa zaidi. Na mwanafunzi hapa ameweza kutuambia kwamba Sedilo imeweza kumsaidia yeye kuweza kufahamu gari kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Lakini vile vile sasa hivi yeye tayari ameweza kuingia barabarani. Kwa hiyo natumaini yale masuala ambayo au kile kitu ambacho ameweza kujifunza kwenye Sedilo basi na kwenye gari ni vile vile, au naongopa?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Leo umekuja katika mafunzo ya nadharia kwa madereva. Unaweza kuniambia kwamba kuna utofauti gani ambao umeweza kuupata unapokuja nadharia, lakini vile vile unapokuwa umefanya mafunzo kwa vitendo zaidi?
Kwa upande wangu mimi nilipewa hiyo leaflet na kitabu. Nilivyojisomea mwenyewe nyumbani sikuweza kuelewa vizuri. Alafu tena na zile alama nyingine nilikuwa naziona barabarani, ni chache sana ambazo nilikuwa nazielewa, lakini nilipokuja leo nikajifunza hizo alama, imeweza kunisaidia sana, nimezielewa vizuri na kwa undani zaidi.
Hii ni darasa lako la ngapi?
Hili ni darasa langu la pili.
Darasa lako la pili kuweza tangu uweze kujiunga na New Vision VTC Driving School.
Ndiyo.
Nategemea hili halitakuwa darasa lako la pili tu, nitakuwa darasa lako endelevu ili iweze kukufanya basi wewe kuwa dereva bora zaidi.
Ni kweli kabisa. Nitaendelea kuja na darasa la Jumamosi, nitaendelea kuja hata nikishamaliza, nikishapata certificate bado nitaendelea kuja ili niwe dereva ambaye nimekamilika kabisa.
Hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media kuna kitu gani ambacho umeweza kukipata leo katika darasa hili la nadharia.
Leo nimejifunza vitu vingi, nimejifunza jinsi ya kutumia hizo alama za barabarani ambazo nilikuwa sizijui mwanzo, lakini sasa nimeshazijua.
Lakini vile vile bado mwambie mwanafamilia wa The Judges Media uzuri na haiba ya New Vision VTC Driving School.
Mimi nawashauri na waje wasome New Vision Driving School kwa sababu ina walimu wazuri ambao wako makini, afu hata wanaruhusu maswali sehemu ambayo hujaelewa, unaweza ukaulizwa na ukaelekezwa kwa uzuri kabisa na ukaelewa kabisa.
Mtazamaji wa The Judges Media, wale walikuwa ni wanafunzi ambao wameweza kushiriki leo darasa hili la nadharia ambalo New Vision VTC Driving School basi huwa wanatoa darasa hili la nadharia kwa wanafunzi wake. Lakini vile vile naweza kuambia tu kwamba New Vision VTC Driving School hii darasa sio tu kwa wanafunzi ambao wanafundisha au ambao wameweza kujiunga na New Vision VTC Driving School. Hii darasa ni kwa watu wote, hata wewe hapo ulipo, kama upo ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, basi unakaribishwa uweze kuhudhuria darasa hili la nadharia. Na hapa nipo na mwalimu ambaye yeye ndiyo ameweza kufundisha darasa hili la nadharia siku hii ya leo. Habari yako?
Habari ni nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki Jacobo, mwalimu wa shule ya udereva.
Sasa bwana Mwalimu Sadiki, mimi huwa ambapo The Judges Media tulikuwa tukitoa matangazo yetu mbalimbali ya habari, huwa tunasema kwamba New Vision VTC Driving School wanakufunzi mahiri. Hebu mdhihirishie kabisa ambaye anafuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media, mwambie kwamba ni kweli kwamba New Vision VTC ina wakufunzi mahiri au tu official alikuwa anaongopa.
Kwa kweli wanatoa mafunzo mahiri kwa sababu sisi ni tofauti na shule zote. Yaani ni tofauti kabisa na shule zote. Na kinachotofautisha sana na shule zote, tunajivunia mashine. Hizi mashine kutoka nje sisi zinatisha sana. Kwa sababu wakati mimi nafundisha barabarani, napokea mwanafunzi ambaye hajapitia mashine. Na sasa hivi nafundisha mwanafunzi ambaye amepitia mashine. Ni wanafunzi wawili tofauti kabisa. Kwa sababu ukimuuliza mwanafunzi aliyetoka kwenye mashine, hii ni nini? Anakuambia clutch. Clutch inafanya kazi gani? Anakuambia inatenganisha engine na gearbox. Hii ni nini? Ni brake. Brake inafanya kazi ngapi? Anakuambia inapunguza mwendo lakini pia unaweza kusimama. Hii ni nini? Hii ni accelerator. Yaani anajua. Yaani unamwambia basi haya, fanya vile unavyofanya kwenye mashine, endesha gari. Unashangaa anakanyaga clutch, brake, anawasha gari. Tunaendelea na safari. Mengine nakuwa kama yani unamshauri shauri huku mnatembea tu kabisa kirahisi. Kwa hiyo maana yake yani mashine hii inamsaidia mwanafunzi vizuri sana kwa kutumia muda mfupi kuweza kujua gari, lakini pia hata mwalimu hatumii nguvu nyingi kama tulivyokuwa tunatumia nguvu nyingi. Kanyaga clutch, acha hivyo, fanya hivi. Yaani sasa inakuwa sio kazi, inakuwa ni kama ni karaha fulani. Lakini sasa hivi tuna relax vizuri sana, ndio maana tunaongeza mwili.
Kutuambia kwamba New Vision VTC ni kweli ina wakufunzi mahiri?
Ndiyo, na wanafunzi na wakufunzi mahiri. Si kama mimi ni mahiri, wewe unanionaje? Nina shida gani? Nina kasoro gani? Mimi ni mahiri.
Kuhusiana na darasa lako ambalo umeweza kufundisha siku ya leo, umefundisha masuala ya alama za barabarani. Hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na kitu ambacho umeweza kufundisha siku ya leo.
Asante sana. Mimi nimefundisha somo letu la alama za barabarani. Alama za barabarani ni somo la muhimu sana kwa dereva yoyote ambaye anaendesha chombo cha moto. Ni changamoto kubwa sana kama dereva unaweza kaendesha alama za barabarani haujui. Kwa sababu ukiendesha alama za barabarani unajua ni sawa na kwenda unaongea na barabara. Mbele dereva kuna barabara inapinda kushoto, asante, unaendesha. Mbele dereva kuna barabara ina zebra, asante. Yaani kama wewe na barabara mnaongea. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo kila mwalimu Kila dereva atakiwa alijue kwamba alama ni nini, na alama kuijua ni nzuri zaidi, na ujue inapatikana kwenye kundi lipi, inakuwa ni njema zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Una kipi hapa cha nyongeza cha kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media?
Cha kumwambia mwanafamilia wa media, kwa kweli naomba niseme tu kimoja kwamba ninapenda kwanza tufanye kazi kwa bidii, kwa ushirikiano kama hivi tunavyofanya, tupendane, tuwe wanafamilia wa media, wa The Judges Media, lakini pia na New Vision Driving School. Tuwe familia moja bila changamoto aina yoyote. Atakayepata changamoto aina yoyote basi tuweze kusolve mapema, lakini pia niwaalike wote ambao wanategemea kuwa madereva waje shule. Natamani kuwaalika wote ambao wanatamani kujifunza mafunzo ya shule ya udereva na New Vision Driving School. Wako vizuri kwa sababu ni rahisi sana kufundisha. Wao wanatumia mashine za kisasa. Kwa hiyo wewe ukija kwa mfano ambaye hujawahi kukanyaga kwenye gari kabisa, inakupa uzoefu, inakupa kutokuogopa, kutokuhofia. Unakaa pale, unaendesha, una relax, mwalimu anakuelekeza hichi, hata ukigonga hakuna madhara, ukipita taa nyekundu alamu inapiga, hakuna madhara. Hiyo inamaanisha kwamba ukipita taa nyekundu ni changamoto kubwa sana au ni hatari kubwa sana utakapoingia barabarani. Kwa hiyo unajua mapema vyote vya madhara makubwa kabla hujaingia barabarani. Karibu tusome.
Asante sana, kushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
The Judges Media nilikuwa sambamba kabisa na wanafunzi ambao wanasoma New Vision VTC Driving School, lakini vile vile nilikuwa na mkufunzi wa New Vision VTC Driving School ambaye ameweza kufundisha darasa la leo la nadharia. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Lakini kamera operator wangu anaitwa Almanus Mwasenga, unaweza kumfollow pale Instagram @Almanus kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.